Yes bana, umekuwa ni mwendo wa kujibiana kupitia mitandao ya kijamii kati ya Mama Dangote lakini pia na mwanamitandao ya kijamii namzungumzia Mange Kimambi. Na kama umemfollow Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna habari ambayo aliweza kuiweka kuhusiana na mamake na msanii Diamond Platnumz kwamba ameparalyze na hawezi kutembea. Sasa hii imekuwa ni habari kubwa kupitia mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi kuweza kuvujisha kupitia siri hiyo hapo ambayo ilikuwa ikimuhusu mama msanii Diamond Platnumz kudaiwa kwamba ameparalyze na kushindwa ama kutokuwa na uwezo wa kutembea. Sasa wengi walitaka kufahamu kuhusiana na mwendelezo wa habari hii hapa, kwa sababu ukipita kwa Mama Dangote ni kama vile pako kimya hivi na hakuna zile shamra shamra ambazo tulikuwa tukizizoea kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote ambaye anafahamika zaidi kwa kuposti vitu vingi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni kama vile kwa hichi ambacho Mama Dangote ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa ni majibu kwa mwanamitandao ya kijamii Mange Kimambi kuhusiana na kuhabarisha watu kwamba ameparalyze kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Mama Dangote ameposti video clip akiwa ametokelezea kupitia harusi ya ndugu yake, namzungumzia mama yake na Romy Jones, na kuonekana akiwa anatembea vizuri kabisa, lakini pia akiwa na furaha ya kutosha. Na hapa kupitia hii video clip utamuona Mama Dangote akiwa anapokewa na watoto wake, namzungumzia Romy Jones, lakini pia na Diamond Platnumz ambaye aliweza kushiriki kupitia harusi hii hapa. Na sasa kupitia video hii hapa ambayo inamuonyesha Mama Dangote akiwa yupo vizuri kabisa, ukimuona kabisa utamuona ni mtu ambaye kwa ile ambalo lilikuwa ikizungumzwa na Mange Kimambi ni kama vile utatafsiri tofauti, kwa sababu anadai kwamba Mama Dangote ni alikuwa hawezi kutembea, yani amepata ugonjwa wa stroke. Sasa ukija kusoma kwa wale ambao wamekuja kujibu, yani yale maoni ambayo yamekuja kujibiwa kupitia hii video ambayo inamuonesha Mama Dangote akiwa ametokelezea kupitia harusi ya ndugu yake ambaye alikuwa akiolewa kupitia harusi hii hapa. Sasa moja ya comment ambazo zimeweza kukomentiwa kupitia hii video ambayo Mama Dangote ameweza kuweka kupitia ukurasa wake ya Instagram, utakutana na comment ya Wema Sepetu ambayo comment ambayo inasomeka hivi: umemjibu Mange mama, ngoja amke tutajua hadi jina la daktari aliyekupokea na aliyekuruhusu hospitali ila Mange akishikiriaga lake hataki kupigwa. Kuna wajiita Mzara anakuambia dongo la yule dada mwenye mifupa kama kuni za msiba. So ni kama vile wengi comment wanazielekeza kwa Mange Kimambi. Kuna wajiita Mangubate anakuambia kwani nani alikuwa anaolewa hapo? So ni kama vile alikuwa akiuliza ni nani ambaye alikuwa akiolewa. Lakini kuna huyo aitwa Suzana anakuambia hivi Mama Dangote si alikataga nywele, ina maana ndiyo zimekuwa tena hivyo? Hiyo ni kama vile anauliza kwa hii video ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kuna huyu anajiita Yolanda anakuambia salamu alaikum mama Mange amesema una stroke. Bana, kuna hii comment ya Adam Yassin anakuambia yani kuumwa Mama Dangote Mange anaona big deal, kwani Mama Dangote si binadamu, kwani tajiri haumwi? Kuna exclusive nyingine kuwa tunaziangalia tu lakini hazina mantiki kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kuhusiana na ile ambalo lilikuwa likiendelea kuhusiana na Mama Dangote na comment nyingi, wengi wakimwataki Mange Kimambi, ni kama vile Mange Kimambi amekutana na hizi comment na kuja na hii full story kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mange ameposti picha ya Mama Dangote na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: msitake kunipanikisha nyinyi watu. Issue ya Mama Dangote kupata mild stroke niliwaambia more than a month now, na mpaka anatoka hospitali anaanza mazoezi niliwaambia. Ingekuwa ni uongo hivi kweli mnadhani wangeacha kuniprove wrong mwezi mzima? Esma anajipostigi na mama yake dukani kwake, mnadhani wasingeingia live mwezi mzima ili wanikomeshe? Na niliwaambia kabisa kapata a mean stroke, ka stroke kidogo, sio stroke kubwa. Issue ya Professor J mlinipanikishaga na kuniita muongo mpaka nikawaletea video ya hospitali, then ndo nikazidi kuwa mbaya zaidi.
Kilichokosewa labda ni hiyo ya kuingia ukumbini jana, ila niliwaambia kabisa kuwa ndoa nyumbani alikuwepo. Sasa uongo wangu ni nini? Mnikome bwana, nikileta video za watu wakiwa wodini na kuwa mbaya. Nisipoleta then mtu akapona akaonekana in public inaonekana muongo. Hivi mnatakaje? Sinaga habari za uongo mimi, na nikitoa habari ina matatizo huwa sioni aibu kuirekebisha mwenyewe, ili mradi nisiwalishe matango pori. Msitake kuniharibia kazi bwana. Ebani, kama vile Mange Kimambi amekuja kuwajibu wale ambao wanadai kwamba ni uongo story za Mange Kimambi, kwa ile ambalo Mama Dangote ameweza kuwa prove wrong kwamba yupo fiti kabisa, lakini pia anaendelea vizuri kabisa, na zile story ambazo zikizungumzwa na Mange Kimambi ni kama vile alitaka kuaminisha watu kwamba ni story za uongo. Ebana, hii ni story kubwa ambayo anafanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Mama Dangote, lakini pia na Mange Kimambi, kwa lile ambalo linatafsiriwa kwamba kujibiana kupitia mitandao ya kijamii kwa zile story ambazo zinazungumzwa baina yao katika ile mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman, na kuweka safi kabisa.